Yes, bwana, sio kinyonge, mzigo unaanzia hapa. Mwamba alikuwa anatupa kopo ya maji na pale pale pochi yake alidondosha pale pale. Bidada mmoja hivi alikuwa anaokota takataka pale, anauza makopo, akaiona pochi ya mwamba ule pale. Akaitazama, hii pochi si ya hela hii. Akamkimbilia mshikaji na mshikaji huyo akashawasha gari ashaondoka. Bidada akawa anajiuliza, sasa huyu mtu nitampataje? Eh? Kadondosha vitu vyake, sasa itakuwaje? Alivyotazama hivi dolari za kutosha. Sasa bidada alivyogundua kama kuna dolari, aliamua kuficha ile pochi na moja kwa moja akarudi katika mishe zake. Bwana, usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment ili kuendelea kupata movie kali hapa hapa GBBY24, na mimi mtangazaji wako hapa ni Gabi TZ3. Bwana, huyu bidada bwana ndo mishe zake ndo hizi hapa. Yeye kazi yake kuuza makopo mtaani na hapa ndo eneo lake kubwa sana analoishi. Turudi upande wa pili kwa mwamba ambaye huyu hapa anaitwa Donald. Donald bwana ametoka na gari lake mitaa ile pale na moja kwa moja akafika moja kati ya duka pale, akamuita mwenye duka. Bwana, unaweza ukanipatia mzigo wa hata Pampers hivi kadhaa hivi unaweza ukanipatia? Akasema sawa, haina shida boss. Mwamba akaenda dukani akazichukua na moja kwa moja akamletea mchizi wetu hapa ambaye anaitwa Donald. Alivyoletewa pale akasema yes, mzigo huu ndio naohitaji. Sawa, na ila 5,000 tu bosi. Basi akawa anatafuta sasa pochi yake. Pochi yangu vipi, unalipa kwa lipa namba? Hapana, tulipi kwa lipa namba. Pochi yangu sijui nimeidondosha wapi, maana ina vitu vyangu vingi. Basi sawa, hebu nitarudi nitaipitia hapa. Basi mwamba akaamua kuondoka zake pale akiwa na mawazo, hii pochi nimeidondoshea wapi? Akarudi street moja kwa moja katika ile mitaa. Alivyokuwa katika ile mitaa anatafuta pochi yake aijue ameidondoshea wapi. Yule bidada bwana, huyu bidada bwana anaitwa Rita. Akafika paka pale. Akamwambia vipi, samahani, hivi unatafuta pochi yako? Nimedondosha pochi yangu hapa, sielewi kabisa itakuwa mitaa gani. Bidada akasema ah, basi sawa, nafahamu. Mimi ulidondosha hapa bahati mbaya, hebu nisubiri dakika moja hapo. Basi bidada ambaye aitwa Rita alienda alichukua ile pochi na moja kwa moja kumsogezea paka mshikaji ambaye aitwa Donald mitaa ile pale. Akamwambia hii pochi umeifungua ndani? Akamwambia yeah, nimeifungua ndani, nimekutana na hela zako. Sijachukua hela yoyote. Maana nimesema tu huyu mwenye hii nayo atakuja kuitafuta, nitanipatia. Basi jamani, hivi binadamu kama nyie bado mpo kweli hapa duniani? Mtu unaokota pochi na unarudisha bila kutoa chochote. Basi subiri kidogo, naweza nikakupa kiasi cha pesa kidogo ambacho nikushukuru. Hapana, sihitaji pesa yako, nimekurudishia tu kama usamaria wema tu. Kwa hiyo sihitaji pesa yako haina. Hapana, pokea pesa yangu hii kidogo nilichokuwa nacho, pokea bwana. Lakini bidada aligoma kabisa. Mwamba aliamua kutoa business card yake, akamwambia bwana bibie, pokea business card, labda ukiwa na shida yoyote unaweza ukaniambia. Kwa hiyo kuwa huru kwa hilo. Kwa muda wote ukiwa na shida wewe ni cheki tu. Basi mwamba aliamua kurudi katika gari yake na moja kwa moja kurudi nyumbani. Alipofika nyumbani akakutana na mama yake, akamwambia mama, hauwezi amini, hii pochi yangu mimi nilidondosha na kuna bidada mmoja ya mitaa fulani hivi nilienda kuangalia project yetu, aliiokota na akanirudishia ni bila kutoa kitu chochote ndani ya hii pochi. Siamini kabisa kama binadamu kama hawa bado wapo hapa duniani. Kweli kabisa mwanangu, bado wapo. Kwa hiyo mheshimu sana. Basi mwamba aliamua zake kulala pale. Kesho yake asubuhi sana mitaani kule bidada ambao anapoishi, mwamba wana project yao ya kushusha majengo makali sana mitaa hii hapa. Basi alikuja na director yake ambaye ni manager, engineer wa kampuni yao, wakawa wanaangalia kwamba jinsi gani watafanya ujenzi hapa na maendeleo yamekubwa sana katika huu mji ambao watu wamekuja hapa kuishi, ambapo hamna nyumba yoyote ya maana. Anakuja kusogea hivi mbele, anakutana na bibi ambaye anaitwa Rita. Hey, kumbe upo hapa unafanya biashara? Yeah, nafanya biashara hapa, ndio sehemu yangu nayotulia muda mwingi. Ah, nashukuru sana. Na siku ile ulinisaidia, pochi yangu saizi ipo salama kabisa. Basi poa, tutaonana. Basi poa, mshikaji ambaye aitwa Donald huyu hapa akawa anatoka na engineer wake, akamwambia vipi? Yule bidada niliyokusimulia kwamba ameokota pochi yangu na amenirudishia bila shida yoyote na hakutaka kiasi chochote. Twenzetu bwana. Basi mwamba leo hii hapa yuko zake nyumbani kwake pale kwao, alimpokea mpenzi wake ambao aitwaye Alita. Mpenzi wake bwana aliondoka muda mrefu sana kwenda nchi za nje kwenda kusoma, na leo hii hapa amerudi, amekuja kuonana na mpenzi wake ambaye aitwaye Donald. Basi wakakaa pale wakapiga story, kuna jua muda mrefu sana hatujakutana na nimekumisi, huwezi amini. Basi twenzetu ndani basi kidogo. Basi wakatoka mitaa sebreni na kwenda chumbani kwa mchizi ambaye aitwaye Donald. Basi baadaye muda ulisogea kidogo, Donald alitoka ndani na mpenzi wake na kuja kucheki sebreni, akakutana na bi mkubwa yuko pale. Hey, mwanangu upo? Hey, upo Alita? Kitambo sijaonana na wewe. Hey, mama, ndo hivyo harakati tu, nilikuwa zangu busy na elimu na nimerudi saizi mjini. Kwa hiyo Na imani mambo yataenda poa. Basi sawa, haina shida, mimi nipo hapa nyumbani. Karibu sana nyumbani kwetu. Basi bibie huyu hapa akawa anatoka na mshikaji paka nje. Moja kwa moja mwamba aliamua kumsogeza bibie paka nje ili mradi amsindikize. Basi mwamba akarudi zake ndani na moja kwa moja akatulia na bi mkubwa akamwambia, mpenzi wako amerudi saizi, amependeza, amekuwa mzuri tofauti na mwanzo. Ila na imani na kitu kimoja. Hivi vipi kuhusu kampuni? Unaelewa kama kampuni ilikwambia kwamba ili wakukabidhi kampuni ya babako unahitaji uoe. Yaani hakuna solution nyingine, inatakiwa wewe uoe, upate mke ndio ukabidhiwe kampuni. Na hiyo najua ili utusaidie sisi, mimi na mdogo wako. Ah mama bwana, hivyo vitu bwana havihitaji haraka. Kwa hiyo mimi nikipata mpenzi kama unavyomuona ule nitapeleka barua. Basi sawa mwanangu, akambusu mama yake na moja kwa moja mwamba kuingia ndani. Kesho yake mapema sana alidondoka mitaani kwa bibi ambaye aitwa Rita. Alipofika kwa bibi ambaye aitwa Rita akamwambia, jamani, ni muda mrefu sana nimefika. Hebu weka kidogo kiti tukae tupige story mbili tatu. Basi aliamua kuweka kiti pale, mwamba anaonekana ndo kambi yake kubwa sana ya kuja kupiga story. Kwa hiyo alikaa na Rita pale chini akamwambia, hivi ni muda mrefu sana unaishi huku mitaa huku, hivi ilikuwaje yani story yako mpaka umekuja kuishi katika maisha yao? Hebu basi tuache na yote, hebu naweza nikapata namba yako ya simu ili tuwe tunawasiliana just like a friend. Lakini bibi akamwambia, namba yangu ya simu ya nini? Kuna umuhimu gani wa kuwa namba yangu ya simu? Basi sawa, haina shida. Bibi akaamua kutoa kisusadu chake na kumpatia mchizi. Mchizi akasema, hey, ingiza namba yako hapa, jipigie utaipata namba yangu. Hauna WhatsApp? Akamwambia, WhatsApp? WhatsApp humo kweli? WhatsApp kwenye hii simu? Basi sawa. Mimi sipo kwenye mitandao yoyote ya kijamii. Mimi nikajua labda unatumia WhatsApp, Instagram na mitandao kibao ya kijamii ambayo sasa hizi kuna TikTok na mitandao mingine. Basi muda ulisogea hivi, mwamba ambaye aitwa Donald alikutana na engineer wake kuhusu mambo ya mkataba na mambo mengine yanaendeleaje kuhusu project yao ya kujenga mji mzuri katika maeneo yale pale ya Uswahilini. Basi mwamba akamwambia, bwana, mambo yatakuwa hivi na hivi na hivi. Basi muda ulisogea, mwamba kama kawaida sehemu yake ya kushinda saizi ni kwa bibie ambaye aitwa Rita. Basi alikaa pale akamwambia, bwana, mimi na historia ndefu sana ya maisha, yani nimeshapoteza vitu kibao kwa ajili ya mapenzi. Yani katika vitu ambavyo nimevipoteza na najutia sana mapenzi ni hiko kitu. Basi mwamba ambaye aitwa Donald akawa anamsimulia bibie, mara ghafla akapokea simu yake pale. Kwa upande wa huko naye bibie Rita alipata mteja pale akawa anamhudumia, akauza zake machungwa. Mwamba alikuwa anaongea kuhusu biashara zake, akamwambia basi haina shida kuhusu biashara yetu. Basi bibi ambaye aitwa Rita alisogea pale pale chini akamwambia, vipi, mama yako anahitaji wewe uoe, kwa hiyo msikilize mama yako. Basi mwamba alirudi zake nyumbani. Alivyokuwa ametulia pale chumbani kwake, mama yake alimgongea mlango akamwambia, vipi mwanangu, uko poa? Nimetoka kupigia na memba wa kampuni yetu, wanahitaji ufanye hivyo vitu kwa haraka ili mradi ukabidhiwe kampuni mwanangu. Wewe unadhani usipokabidhiwa kampuni sisi maisha yetu yataendaje? Inabidi utusaidie mimi na mdogo wako. Hivyo fanya hivyo haraka haraka, hivyo fanya mpango wa kuenda kumpropose yule mchumba wako ambaye aitwa Alita. Fanya hilo jambo liwe jepesi kidogo mwanangu, sawa? Mama, kesho tu mimi naenda kupropose, naenda kumtolea kumpa pete, kama atakubali mambo yatakuwa good. Basi mwamba kesho yake mapema sana na ndiga yake mpaka kwa bibie ambaye aitwa Rita. Maana bibie ambaye aitwa Rita anakaa mbali kidogo. Kwa hiyo mwamba alichukua pete yake, alifungasha vizuri katika kiboksi na moja kwa moja mpaka kwa bibie ambaye aitwa Rita. Mwamba sasa anaingia mpaka ndani. Si unajua tena kwa mpenzi wako unaingia tu sehemu yoyote unavyojisikia. Basi alikuja ndani kimya. Alita, Alita, Alita uko wapi? Ila anakuja kufungua chumbani kwa Alita, anashangaa kwa Alita yupo na mwamba mwingine ananungunula mzee. Bibi mshikaji alipata na shock pale pale. Bibi, nisamee mpenzi wangu, nisamee. Lakini mwamba alitoka analia vibaya mno. Hivi ashumu mzee, unaenda kufanya mpango leo hii hapa umkabidhi pete mpenzi wako, alafu unamkuta anakuchiti siku hiyo. Hivi itakuwaje hiyo bwana? Dondosha comment yako hapo chini ili ujue hisia zako wewe zingekupelekaje, ungefanya kama Donald au wewe ungekiwasha. Basi Donald alitoka moja kwa moja mpaka mitaa barabarani hivi, alimpigia rafiki yake ambaye yule ni engineer, akamwambia bwana, hauwezi amini bwana, nimefika nyumbani kwa Alita, nimekuta yupo na mpenzi mwingine, na aliniambia kabisa amerudi kutoka huko London na ana mpenzi mwingine yoyote zaidi ya mimi, na nilishamwambia nitakuja kukuchumbia, mambo yatakuwa poa na nahitaji kukuoa, lakini nashangaa sijui kimetokea kitu gani. Yani saizi hapa nichanganya kichwa changu yani. Bro, basi poa, baadaye tutaongea maana saizi niko around. Basi mwamba aliamua kukata simu na kuvuta gari yake na moja kwa moja kuingia katika mitaa ya ambayo anaishi Alita.
Basi alipofika pale akamgongea Rita katika chumba chake. Rita alitoa kiti akamwambia, vipi, mbona umekuja kama haupo sawa hivi? Kuna shida yoyote ambayo inakuchanganya akili? Akamwambia, da, niache, ni story ndefu. Nimetoka hapa bwana, nimeenda kumpropose mpenzi wangu ambaye anaitwa Rita. Nashangaa nimefika pale nimekuta yupo na mwanaume mwingine, hawezi amini, yani katika kitu ambacho kimeniumiza akili na yani mpaka saizi sielewi yani ninafanya nini yani. Yani na mama ananilazimisha nipate ndoa mapema. Yani na leo huyo mtu ambaye nilikuwa namtegemea naenda kumuoa naye mambo amekuwa hivi, yani siamini kabisa. Hapana, wewe muamini tu mama yako, fanya mpango, mpenzi wako wengi, unaweza ukampata mpenzi mwingine na mambo yakawa poa. Vipi wewe kuhusu mpenzi, ulikuwaje kuwaje? Labda bibi ambaye aitwa Rita sasa akawa anasema, mimi na historia ndefu sana ya mapenzi, yani toka shule mambo mengi yalinichanganya, yani sitaki kusikia kwa story ya mapenzi. Basi mwamba aliamua kurudi zake nyumbani mdogo mdogo, akili yake bado haijakaa poa, mama yake yuko sebuleni. Akamwambia, vipi mwanangu, mbona unaingia tu ndani ghafla ghafla? Afu nije kunipa mchapo kwamba imekuwaje huko sehemu ulioenda. Mwamba akaficha zawadi yake nyuma, ni pete yake. Akamwambia mama, huwezi amini bwana, nimefika pale nimemkuta Alita hayupo bwana, sijui ametoka, anasema na business trip. Mwamba ameamua kumdanganya mama yake kwamba amkuta Alita nyumbani kwake, sio kwamba amekuta Alita yuko na mwanaume mwingine. Amemwambia mama kwamba Alita nimefika pale nyumbani kwake sijamkuta, ameenda business trip. Kwa hiyo na imani siku nyingine haikuwa bahati leo ya kutana naye. Kwa hiyo akirudi, sijui lini anarudi na sijui kama atarudi au la. Basi jamani, ilikuwa vyema. Yani nimepata, yani nilikuwa na furaha leo. Basi mama poa, mimi niko zangu ndani hapa nimetulia. Mwamba aliamua, mama akasema, jamani, mbona inakuwa hivi kazi ngumu eh? Yaani mwanangu kupata mwanamke wa kumuoa imekuwa kazi ngumu hivi. Basi kwa upande wa ndani mwamba ambaye aitwa Donald ametulia na mawazo vibaya mno yanamchanganya akili yake. Basi kesho yake asubuhi sana ameamua kuamka zake kutoka zake nyumbani, mara ghafla simu yake inaitwa, anapigiwa na Rita. Samahani, naomba huku katika kampuni yenu sijui wamekuja wanataka kuvunja nyumba zote. Please, please, nakuja hapo sasa hivi Rita. Sorry, nakuja muda sio mrefu. Basi anaamua kufunga safari moja kwa moja kuingia mpaka mtaa ambayo anakaa Rita, ambao wao ndo wanahitaji kubadilisha yale mazingira kuweka wawe poa. Basi alifika pale akamwambia, ni huwezi amini, hivi nyie mnataka kuhamisha hapa, kuna zaidi ya watu 100, wataenda wapi eh? Na imani mambo yote yatakuwa poa, sisi hapa tutapaeka, patakuwa vipazuri na kila mtu atapata haki yake, mambo yote yatakuwa fresh kabisa. Siamini kabisa yani, na huwezi amini. Sasa akamwambia, hivi wewe imekuwaje yani mpaka unakuwa hapa? Bibi huyu hapa akamwambia Donald kwamba bwana, mimi na biz na accountants na nimegraduate kwa accountants. Basi kumbe bibi bwana ana elimu kubwa sana. Basi mwamba aliamua kurudi zake nyumbani na mama yake alimgongea mlango akamwambia, mwanangu, hebu naona unakaa ndani tu mwenyewe, sijui una mawazo gani. Basi mama alisogea mpaka pale kitandani kwa mtoto wake, aliamua kukaa chini akamwambia, na machache nahitaji kuzungumza na wewe mwanangu, hebu ngoja nikae vizuri, uko poa? Lakini hivi niambie ukweli, siku ile ulivyoenda kwa Alita kilitokea kitu gani? Maana sielewi, yani ilikuwaje kuwaje? Niambie kweli bwana mwanangu Donald. Mama, huwezi amini, ile siku nilioenda pale nilimkuta Alita yupo na mwanaume mwingine. Umesemaje? Yupo na mwanaume mwingine? Huyu huyu Alita? Yeah, nimemkuta yupo na mwanaume mwingine. Hey, Mungu we. Hivi huyu mwanamke alikuchukuliaje yani? Mama aliniaminisha kabisa kwamba mimi niko peke yangu na muda wote nahitaji kwenda nyumbani kwake, mimi niende tu. Kwa hiyo ndo hivyo nilikuta hivi. Jamani mwanangu, pole sana. Mbona siku ile hukuniambia? Ila na imani kuna rafiki yangu mmoja na binti yake anaitwa Betraya, na imani utampata na tafanya masuala ya dating, mradi uoe tu mwanangu. Mwamba akawa anatulia, anambia mama bwana, lakini mimi nitatafuta tu mpenzi mwenyewe, kwa nini uniambiwa kunitafutia eh? Akamwambia hapana, hilo jukumu niachie mimi, lazima upate mpenzi mwanangu. Mama akaamua kufungasha, huyu akaondoka zake. Mwamba bwana leo hii hapa alifika kwa bibi ambaye aitwa Rita, akaenda kumshtakia. Yaani bwana, huwezi amini, mama eti anashindwa kuniamini kama mimi nitapata mpenzi wangu mwenyewe. Anashindwa kweli mimi nitafute baby eh? Lakini Rita akamwambia sio baby, unabidi utafute mwanamke wa kumuoa, yani mke, sio baby tena, sawa? Akamwambia mama yako anakupenda, lakini ananipenda, lakini kwamba aendi na hisia zangu. Sawa, mimi nitaoa mwanamke anayomtaka, lakini mimi simpendi, sasa itakuwaje? Ndio hivyo, inabidi umsikilize mama yako, sawa? Kwa hiyo mama yako anachokitaka ni kwa ajili tu ya kampuni uiokoe. Kwa hiyo wewe inabidi uoe Yoyote anayokuletea mamako. Hapana, mimi nitakuwa sina furaha sasa katika hayo mapenzi. Basi bibi akawa anafurahi, anacheka nini, anafurahi, anaenjoy. Kwa hiyo mwamba akiwa huko amevurugwa na akili yake, ni sehemu pekee ya kuhifadhi moyo wake utulie na kwa bibi ambaye aitwa Rita. Basi kwa upande wa pili huku mama alimleta yule bibi ambaye aitwa Bitraya. Bibi ambaye aitwa Rita, mwanangu anafika sasa hivi, pole sana, endelea tu kunywa juisi hapa. Huyu ndo mchumba mpya ambaye analetewa Donald bwana. Akamwambia anafika sasa hivi mwanangu, ana haraka. Basi dakika mbili nyingi mzee mchizi ambaye aitwa Donald alionekana kuingia paka pale ndani. Akamwambia afadhali umerudi mwanangu, njoo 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 njoo. Yule mchumba ambaye nilikwambia nitakuletea ndo huyo hapa, anaitwa Bitraya. So unaweza ukazungumza naye hapa mkayajenga mkapanga dating zenu. Basi bibi alinyanyuka pale na mama akasema, hem ngoja niwaache kidogo, ngoja mimi niandae andae hata msosi mpate. Basi akamwambia hebu kaa chini hapo karibu, jione kama uko nyumbani. Bibi akamwambia vipi uko fresh? Sasa bibi cha ajabu, mwamba kila akiongea bibi anacheka vibaya mno. Yaani unajua ile like mad, anacheka kama vile hayupo sawa. Hapana, niko sawa. Unafanya kazi gani? Unaniuliza nafanya kazi gani? Mbona maswali yako ya kijinga hivi? Mwamba akawa anajiuliza, hapa kuna mwanamke kweli? Lakini yani kila akiongea naye dakika mbili bibi anacheka, yani unajua ile anacheka. Hata kitu chenyewe hakichekeshi. Yaani unaweza kawa anaulizwa swali una umri gani, lakini bibi anacheka vibaya mno yani. Basi kesho yake asubuhi mwamba aliamua kuingia site na injinia wake ili kuwatazama namna gani ambapo vitu vinaenda poa. Huku na huku majengo yako mengi sana unaosimamia bwana. Usisahau kusubscribe hapa, kuendelea kulike na comment, kupata movie kali hapa hapa GBBY24 hours, mahana movie kali zinakuja na hii next inakuja soon. Ujue je, mwamba atapata mwanamke au la?